Tunaligeukia gumzo. Marekani imekuwa katika mstari wa mbele kuhusu masuala ya demokrasia duniani, huku mara nyingi ikionekana kuingilia nchi nyingi hasa za Kiafrika kwa kukosa kuwa na demokrasia, uhuru wa kujieleza na hata kuonekana kukemea nchi hizo na kuziwekea vikwazo hasa vile vya kiuchumi. Lakini sasa taifa hilo lipo katika hali ya sintofahamu, wakati Rais Donald Trump akionekana kukataa kuachilia uongozi baada ya kushindwa na aliyekuwa mpinzani wake Joe Biden katika uchaguzi mkuu uliomalizika hivi karibuni. Joe kwa madai ya kwamba amekuwa na madai kwamba kura ziliibiwa, jambo ambalo si la kawaida kwa taifa hilo lenye nguvu ya kiuchumi duniani. Na katika gumzo hii leo tunaangazia ni nini sasa mwelekeo wa Marekani kuhusiana na haya. Je, itakuwa ikiendelea kunyoshea vidole mataifa ya Afrika kama ambavyo imekuwa ikifanya na kushinikiza mambo mbalimbali ikiwemo demokrasia? Naungana na wachambuzi wangu asubuhi ya leo, Mubelwa Bandio akiwa Maryland nchini Marekani, lakini pia kutoka Kenya tunaye Daktari Mustafa Yusuf Ali. Habarini za asubuhi na tafadhali karibuni sana.
Asante sana.
Nitaanza na wewe Mubelwa, kwa hili linaloendelea mpaka sasa kwa Rais Donald Trump kutokukubali ushindi wa Joe Biden, lina ujumbe wowote kwa demokrasia ya taifa la Marekani? Mubelwa.
Nafikiri watu wengi wanaanza kujitenga na hii si maamuzi ya nchi, kwa sababu watu wengi wanatambua kwamba hii ni kama mambo ya Trump kama Trump, lakini kisiasa inaonekana watu wote hata wale wa chama cha Republican wanaanza kukubaliana na ukweli kwamba mengi yamefanyika kulingana na katiba. Kwa hiyo demokrasia ipo, ni kwamba tu mamlaka yaliyo madarakani yanafanya aonekane kwamba anataka kuikataa.
Daktari Mustafa, kwa hili linaloendelea, taifa hilo linaweza tena kushinikiza demokrasia katika mataifa ya Afrika? Anasema Mubelwa, japo ni jambo linaloonekana ni la rais mmoja tu ambaye ni Donald Trump na si msimamo wa taifa kwa ujumla.
Nafikiri taifa la Marekani linaweza kushinikiza demokrasia, zinaweza kushajihisha demokrasia katika nchi zingine. Ni yule tu mzee Trump ambaye
Tutarudi tena kwako Dr. Mustafa, naona kidogo mawasiliano yamekuwa na changamoto, labda nilirejeshe swali hili kwa Mubelwa Bandio wakati tukisubiri kukaa vizuri kwa laini ya simu ya Dr. Mustafa. Unadhani itaendelea kutoa mashinikizo kwa picha hii iliyopatikana hivi sasa, Mubelwa?
Yeah, itaendelea kufanya hivyo kwa sababu naamini kwanza kuna juhudi ambazo zitafanyika hivi punde za kuweza kurekebisha haya mambo. Kama ufahamu kwamba utawala utakaoingia pamoja na mambo mengine utajaribu kujumuisha demokrasia, utajaribu kujumuisha mataifa mengine, na wamesema kwamba wanataka kurudisha kwanza heshima ya nchi katika dunia, lakini pili kuweza kurudisha katika uongozi ambao ulikuwa nao pamoja na kuaminiwa, vitu ambavyo inaonekana kabisa kwamba viliporomoka katika hii miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo nafikiri ni kati ya mikakati ambayo imekuwepo katika awamu ama ilani ya Joe Biden ya kuirudisha Marekani pale ilipokuwa ama pengine ilipostahili kuwa, ili iweze kuendelea kama ambavyo ilikuwa pale kabla. Lakini wengi wanakiri kwamba haikuwa na morali ama haikuwa katika nafasi ya kuweza kukosoa mataifa hasa kwa namna ilivyokuwa ikijiendesha.
Viongozi wengi wa Afrika si wengi ambao hupenda namna ambavyo mataifa magharibi yamekuwa yakitoa misimamo yake, lakini pia wakati mwingine kukosoa, kunyoshea vidole na hata kuwekea vikwazo baadhi ya nchi. Sasa kwa hili linaloendelea, tunajua Marekani moja kati ya mataifa yenye nguvu hasa kiuchumi ulimwenguni, na amekuwa akiwa na matamko kwa nchi kadha Afrika. Wataanza kupuuza mashinikizo haya nyakati za uchaguzi kufuatia hichi alichokifanya Donald Trump?
Kama wataendelea kuwa wategemezi wa misaada kutoka Marekani, bado Marekani itakuwa na sauti. Siamini kwamba Marekani inakuwa na sauti kubwa kwa sababu tu eti wao na demokrasia nzuri sana, la hasha. Ni kwa sababu tu ya nguvu za kiuchumi na pengine misaada ambayo wanaielekeza kule ndio inafanya sio tu kuwaamulia baadhi ya mambo, lakini kuwawekea shinikizo pale wanapokwenda tofauti. Kwa hiyo mataifa ya Afrika hayastahili sana kuangalia nini ambacho Marekani inaamua, lakini wanahitaji zaidi, wanatakiwa wajiwekeze katika wajitegemee. Kwa kufanya hivyo wataanza kuondokana na haya masharti. Naamini kabisa kwamba kitu kikubwa kinachofanya Marekani iendelee kuwa na msimamo ama na matamko juu ya hizi nchi si demokrasia ndani ya Marekani, ila ni utegemezi wa yale mataifa kwa Marekani.
Na mnaambiwa tayari Daktari Mustafa amerudi katika laini zetu za simu. Pengine Mustafa, unaona hatima ya Donald Trump itakuwa ni ipi basa? Ataendelea kutokukubali ushindi wa Joe Biden, na kama akiendelea hivyo taswira halisi inaendelea kuwa ni ipi?
Nafikiri Joe Biden lazima atimuke mamlakani ikiwa atashindwa katika kura, na yeye tangu zamani hakubali kushindwa.
Donald Trump, unamaanisha Donald Trump?
Donald Trump hapendi kushindwa, na yeye sidhani kama katika miaka 4 ambayo amekuwa akitawala nchi ya Marekani amekuwa ni kiongozi mzuri.
Ni yeye tu na hazingatii masuala ya demokrasia. Kumbuka kuwa utawala ama mfumo wa kidemokrasia ni kuwa wananchi wenyewe wanachukua mamlaka. Mamlaka iko ndani, iko kwa watu, lakini Donald Trump amekuwa ni kama dikteta ambaye ana dictate tu nini itafanyika na nani atafanya nini.
Kuna baadhi ya maamuzi ameanza kuyafanya, tunaona anatoa majeshi katika mataifa ikiwemo Afghanistan, Iraq na kuondosha baadhi ya maafisa. Unadhani hii pia inaleta taswira gani?
Nafikiri Trump ni Trump, yeye hapendelei mambo ambayo yanavyokwenda kule Marekani, na yeye tangu alipoingia utawalani alikuwa anataka kumweka yule ambaye alikuwa rais wa Marekani, Rais Obama, kama ni mtu ambaye hakuwa anaelewa
Naam, shukran. Asante. Naam,
ambaye alikuwa anaelewa kuongoza nchi ya Marekani.
shukrani sana Daktari Mohamed Mustafa Ali huyo kutoka nchini Kenya, pamoja naye Mubelwa Bandio kutoka Maryland nchini Marekani, tukiangazia kile kinachoendelea kuhusu Marekani na demokrasia yake. Ndio tamati ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo amekuwa ni Omar Mkambara, mimi ni Skola Kisanga. Msikilizaji, asubuhi njema.
Msikilizaji wa Radio Free Africa masafa ya FM, ulikuwa ukisikiliza Amka na BBC, na msikilizaji wa masafa ya kati ulikuwa ukisikiliza Kumekucha Afrika toka idhaa ya Kiswahili ya
This is the BBC World Service, where a new series begins soon. The climate study endorsed by 11,000 scientists warns there'll be untold human suffering unless
The message is stark.
Sauti ya Amerika.